Na Mwarabu mweusi
Mwarabu wa mweusi kwa muda tu, sema leo nimeumia.
umeumia kwa sababu gani?
Nimeumia. Tena nasikitika kabisa, nimeumia. Taifa limezailika, sio kaida yetu. Sisi tushazoea tukija hapa Simba lazima liokoe taifa nyumbani. Sasa leo Simba inakuwaje anapiga goli tatu nyumbani kama ndio ugenini? Kusema kwa na wake mimi nimesikitika. Nasikitika, sio Simba hii ambayo niliozoea. Sio Simba ambayo niliozoea.
Bwana, kwani unafikiri kosa liko wapi Simba? Kwa Mkapa walishasema atoki mtu na mtu kweli alikuwa atoki.
Kosa Simba kubwa sana walifanya kujiamini. Huwezi kujiamini kila siku unajichukulia nyumbani atoki mtu. Sometimes unatakiwa mwenyewe ujishtuke. Bwana, ushanielewa, jipe moyo na jipe na ule uzalendo fulani, japokuwa mimi nyumbani atoke mtu akincheza hivi. Simba chokosea kujiamini, ule uaminifu wao umepitiliza. Ndio ambacho Simba kitu walichokosea leo. Ushanielewa?
Bwana, walikuwa wanasema kwamba mjifunze kwao, kwa Mkapa atoki mtu na kweli walikuwa wanafanya makubwa. Leo Yanga mnasemaje? Bado mna la kujifunza kwao?
Sawa, sisi tumejifunza kutoka kwao, ndio maana hata kule juzi wao kafungwa na sisi tumefungwa. Ila leo hapa wao wamefungwa, sisi nyumbani hataki na sisi kesho tufungwe. Sisi hataki kesho tuzailishe taifa. Umeshanielewa? Wao ndio walikuwa watu wa kwanza kunyanyua taifa nyumbani. Leo wao wamepoteza na sisi kesho tutaki. Mungu, naomba Mungu kesho aseke kupoteza. Kesho Mungu atujalie sisi tupate pointi 5, kitu cha muhimu.
Milioni 5 zinahamia kwa za mama, bila shaka ameshazikosa vipi? Aziongezee kwenu? Anunue gari kwa shilingi ngapi?
Mama inaonekana akasema bwana, kutoka na timu imebaki timu moja inawakilisha nchi kwa siku ya kesho. Mama akasema naongeza tano nyingine kwa 10 10.
Kwa hiyo nyinyi goli moja anunue milioni 10.
Milioni 10 kutoka na kuna watu wamekuja kwa bei mbaya, bei mbaya. Kwa bei ya goli pasma ununue kwa bei mbaya, sio kina Beleke wale.
Bwana, la kumalizia sasa ndo mnyama kashaloa, lakini kesho nyinyi mna shughuli nzito hapa. Taifa lipo mikono salama.
Taifa tuliombee dua kwa kesho, naamini tutatetea taifa. Kama sisi tukashindwa kulitetea, ndo ambaye sisi tunamwamini ndo mtetezi wetu. Sisi kesho naamini taifa tutatetea vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Shukrani.